Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kukuletea nusra miongoni mwa nusra za ndoa. Walillahi alhamdu, leo tunakwenda kwa njia ya video na insha Allah baada ya hapa tutazidi kukuletea video nyingi zikituelezea mada mbalimbali na kueleza maudhui ambazo zitakazokuwa zenye mafunzo katika elimu ya tiba insha Allah. Ila siku hii ya leo tunaomba tuende tukatoe tangazo dhidi ya nusra. Walillahi alhamdu, amepatikana leo binti ambaye amepatikana ni mmoja, lakini ndani yake kuna wawili vile vile. Binti ambaye umri wake ana umri wa miaka 25. Binti huyu ni mrefu, asili yake ni maji ya kunde, lakini pia ana asili ya mwili mnene mnene kidogo. Walillahi alhamdu, binti huyu aliwahi kuwa na mtoto mmoja. Binti huyu anahitaji nusra ya ndoa. Insha Allah, kwa yoyote yule ambaye atakayehitajia kutaka kumwoa binti huyu, basi utaingia katika namba zetu za simu zilizokuwa hapo chini, alafu vile vile utakuja katika WhatsApp na utaweza kupewa maelekezo ya kuweza kufuata, na utafuata maelekezo hayo na utaweza kuwa ni mwenye kupatiwa nusra hiyo. Lakini vile vile isitoshe vile vile kuna binti mwingine ambaye vile vile yeye hajabahatika kuwa na mtoto na wala hajawahi kuolewa. Ni rangi yake asili yake ni mweupe, na walillahi alhamdu miaka yake ni 24. Na binti huyu naye vile vile amesema anahitaji nusra ya ndoa. Huyo ni binti wa pili. Lakini kadhalika pia tunaye watatu, ni mtu ambaye si binti sana, yuko katika makamu ya katikati, umri wake ni miaka 35, na vile vile mtu huyu ana watoto watatu, lakini pia anahitaji nusra ya ndoa. Yeye mume wake alipata mtihani akawa amekwisha aga dunia, kwa hiyo amebaki yeye kama yeye anahitaji nusra ya ndoa. Insha Allah biidhnillahi alkarim, mtu huyu yeye anaishi nyumbani kwake, amepanga na anaishi na familia ya watoto wake watatu, ila watoto wawili anaishi nao, mtoto mmoja yupo kwa baba yake. Insha Allah hawa wote wanahitaji nusra ya ndoa. Insha Allah biidhnillahi alkarim, tunaomba yoyote ambaye atakayekuwa anahitajia nusra hizi, basi afanye juhudi zifuatazo. Menyu yetu tutakujazia, tutakupa menyu yetu ujaze, lakini menyu itakuwa inasema hivi. Kwanza kabisa unatakiwa ujaze jina lako, unaitwa nani, umri wako ni miaka mingapi, na kadhalika. Utatuambia unafanya kazi gani, utatuambia unaishi wapi, na utatuambia unaishi kwa nani, kwako, kwa ndugu zako, kwa wazazi wako. Lakini kadhalika vile vile katika menyu yetu utaweza kutueleza kwamba afya yako ikoje, lakini pia una ulemavu wowote ama uko sawa. Lakini kadhalika vile vile utaweza kutuambia kwamba wewe unahitaji mke wa pili au wa tatu au wa nne au wa kwanza. Kwa hiyo hizi ndizo taratibu ambazo tutakazokurushia katika WhatsApp yetu. Lakini menu hii itaambatana na kutuma picha zako tatu. Utatutumia picha zako tatu, na insha Allah lengo la kupata picha tatu ili kumuonesha yule ambaye pengine anahitaji nusra apate kukujua wewe unayetaka kumuoa, na kadhalika, na yeye picha zake tukutumie wewe na wewe upate kumjua. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi iliyopo insha Allah biidhnillahi alkarim. Kwa yoyote anayehitaji nusra, Tunaomba atuone ili mradi aweze kupata nusra. Lakini kadhalika vile vile kwa wale wanawake ambao na wao wanahitajia nusra, vile vile bado tunaendelea kutoa tangazo za nusra. Kama wewe ni mwanamke na unataka nusra ya ndoa, basi njoo katika nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Ukiwa nje ya nchi utaweka kodi namba ya 255 alafu 713 521944, yani 44. Inshallah kufikia hapo niseme usiache kusubscribe katika channel yetu ya Turiyu TV, na inshallah kufikia hapo ni walafwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.